Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Ninakusalimia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi nikukaribishe tena kwa kipindi siku hii ya leo. Tunaingia sehemu ya tatu kwa somo hili. Basi nikukaribishe mama unanisikiliza, baba, kijana, shangazi. Ninaamini utabarikiwa sana kupitia somo hili. Nilisema kwamba nina kitu kidogo sana ambacho Mungu ameniwekea ndani yangu, lakini hicho kitu kikifika kwako kitaleta matokeo makubwa. Kwa hiyo karibu sana ndugu zangu, ninaamini utabarikiwa sana. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya nguvu ya imani katika maisha ya muumini. Basi hebu acha niombe kwanza kwa kufungua kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo, siku njema, siku ya baraka ambayo umetujalia. Tazama, tunakwenda kujifunza maneno yako. Karibu Mungu tufundishe siku ya leo. Huyu mama ana kiu kusikia kutoka kwako, karibu mfundishe leo. Huyu baba ana kiu kusikia kutoka kwako, karibu mfundishe. Hata mimi pia Mungu, karibu nifundishe leo. Nitumie tu kama upendavyo wewe, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Nakemea kila nguvu zote za yule mwovu juu ya kipindi hiki. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, karibu tufundishe. Sema na mimi, sema na huyu mtazamaji, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Ubarikiwe sana. Nimekuambia kuna somo ambalo tumelianza. Tumeshaona ile sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa sasa tunaingia sehemu ya tatu. Nikuombe ambaye hujaangalia hii sehemu ya kwanza na ya pili, fuatilia tu. Masomo yapo na utabarikiwa sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Nilisema ya kwamba nilizungumza ya kwamba mtu mwenye imani ni mtu wa namna gani? Mtu mwenye imani ni mtu wa namna gani? Nikasema ya kwamba mtu mwenye imani ni yule mtu ambaye anayefuatilia ukweli wa Mungu bila kujali upinzani hadi apate ushindi. Narudia, nilisema hivi, mtu wa imani ni mtu wa namna gani? Mtu wa imani ni yule mtu ambaye amejitoa kufuatilia ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu ndio huo hapa. Ukweli wa Mungu ndio neno la Mungu. Mtu huyu akifuatilia ukweli wa Mungu bila kujali upinzani, huyo mtu anayo imani. Sasa nikasema hivi, watu wengi wa leo wanafuatilia ukweli wa wanadamu. Ukifuatilia ukweli wa wanadamu, wewe huna imani. Kama una imani kweli kweli, utafuatilia ukweli na utapata matokeo makubwa, na huyu Mungu atakubariki. Unajua neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu ni amini na kweli. Neno la Mungu ni amini na kweli. Ukiliamini hili neno ukalisadiki, basi moja kwa moja utapata matokeo makubwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Na pia nikasema kwamba imani inategemea mambo makuu mawili. Jambo la kwanza nilisema kwamba imani inategemea neno la Mungu. Tuliona kwenye kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inaweka wazi, inasema kwamba chanzo cha imani ni neno la Mungu. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kumbe imani chanzo chake ni neno la Mungu. Unajua msingi wetu wa wokovu, msingi wetu wa wokovu ni neno la Mungu. Narudia, msingi wako wewe, msingi wangu mimi wa wokovu ni neno la Mungu. Kwa hiyo imani inategemea mambo mawili. Jambo la kwanza, neno la Mungu. Jambo la pili, kutamka. Nikasema hivi, imani inaambatana na kutamka, kusema. Haleluya. Nikasema hivi, usipokuwa mtu wa kusema, unazamisha maisha yako, unajiua wewe mwenyewe. Imani ulionayo inaambatana na kutamka. Tuliona kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 11 mstari wa 12 na 14 na kuendelea mbele, tuliona ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa na imani. Yesu aliutamkia ule mti na ule mti ukakauka na ule mti ukanyauka. Sasa nikasema hivi, hata kama Yesu aliutamkia ule mti, ule mti ukakauka, wewe unayo kansa, una uvimbe, wamekwambia kwamba hautazaa, wewe tamka tu Unapotamka mambo yanabadilika. Narudia, unapotamka basi moja kwa moja mambo yanabadilika. Na pia tuliona kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 7, Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 15, tuliona ya kwamba Yesu aliitamkia maiti. Ile maiti iliyokuwa ndani ya gereza, Yesu aliitamkia ile maiti. Na alipoitamkia basi moja kwa moja yule kijana akainuka, akawa mzima, akampa mama yake. Kumbe pale ambapo tunapotamka basi moja kwa moja tunainuka. Kama ulikuwa chini, basi moja kwa moja utabarikiwa na Mungu atakubariki kwa makubwa. Nikasema pia kwamba hata kwenye uumbaji tu, yaani Mungu ilimbidi aseme, ilimbidi atamke. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema kwa Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Mungu ilimbidi aseme, aliposema mambo yakabadilika. Aliposema na uumbaji ukaanza. Kumbe pale ambapo unatamani uone matokeo na kushauri leo kwa jina la Yesu, jifunze kutamka, jifunze kusema. Kuna uvimbe, kuna kazi imekusumbua, wajitamkie tu. Na muda mwingine usisubiri uombewe. Watu wengi wameng'ang'ania kuombewa tu. Hapana, Mungu amekupa kinywa, lazima utamke. Isemeshe hiyo kansa. Kama ni uvimbe usemeshe. Unapotamka nakwambia hivi, hiyo kansa itakutii, itakuheshimu, itaondoka. Kama ni kisukari, we tamka tu. Umepewa kinywa chako utamke. We tamka na huo ugonjwa utaondoka katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekieli ile sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 10, utakuta pale Mungu anamwambia Ezekieli aitamkie mifupa mikavu. Na huyu Ezekieli alipofanya hivyo, akaitamkia ile mifupa mikavu, Biblia inasema hivi, ile mifupa mikavu ikaanza kusogeleana, mambo yakabadilika. Hebu tusome hapo Ezekieli ile sura 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Acha nisome kitabu cha Ezekieli ile sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitasoma Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo hilo bonde limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo. Narudia, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa ni mikavu sana. Mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunikiza ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa nabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa nabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Tunaona hapa Mungu anamwambia nabii aitamkie mifupa, aiongeleshe mifupa. Na huyu nabii Ezekieli alivyofanya kama alivyoagizwa, Biblia inasema kwamba mambo yalibadilika. Kumbe tunapotamka mambo yanabadilika. Narudia, tunajifunza hapa. Mifupa hii ilikuwa ni mifupa mikavu sana, lakini Mungu anamwambia atoe nabii kwa kuitamkia ile mifupa. Na huyu nabii alipofanya hivyo, alipotoa nabii kwa kutamka, kwa kuongea, Ile mifupa moja kwa moja ikaanza kusogeleana, ikatokea tetemeko, mifupa ikaanza kusogeleana, na baadaye likainuka jeshi la watu wengi. Kumbe unapotamka mambo yanatokea, unapotamka mambo yanabadilika. Nikutie tu moyo leo, mambo ambayo unayoona ni magumu kwenye maisha yako, na kutia moyo, yatamkie. Narudia, tunajifunza kwa habari ya mifupa hii mikavu. Mungu alimwambia huyu nabii Ezekieli atoe unabii kwa kutamka, na alipotamka mambo yakabadilika. Nikutie moyo mtazamaji, mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, jifunze kutamka. Nasema hivi, jifunze kutamka. Nasema hivi, jifunze kutamka. Hata kama unaona mambo ni magumu kiasi gani, mambo hayawezekani, nasema hivi, wewe tamka tu. Tamka kwa hilo jambo ambalo unaloliona ni gumu, hata kama ni kansa, una uvimbe, wewe tamka tu na hiyo kansa itakuondoka. Nami nakuombea leo katika jina la Yesu, uwe mtu wa kutamka. Kama ni kansa imekushikilia, itamkie hiyo kansa. Kama ni kisukari, ugonjwa wa moyo, utamkie, na huo ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa kisukari utakuondoka. Pale ambapo unapotamka mambo yanabadilika. Unapotamka mambo yanawezekana. Yamkini mambo yamekwama, mambo yameshindikana. Nakupa siri hii, jifunze kutamka. Jifunze kutamka na mambo yatabadilika katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Acha niingie kipengele kingine. Kinasema hivi, hicho kipengele kinasema hivi, imani kila mtu anayo. Nasema hivi, imani kila mtu anayo. Unajua kila mtu aliyemwamini Yesu kapewa imani. Kila mtu aliyeokoka, wewe ndio umeokoka tayari imani umepewa. Kila mtu amepewa kipimo cha imani. Ukisoma Warumi, kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa 3, Biblia inasema hivi, kila mtu amepewa kipimo cha imani. Usije ukasema huna imani, utakuwa muongo wewe. Nasema hivi, usije ukasema huna imani. Umeokoka, imani unayo. Nasema hivi, umemwamini Yesu, imani tayari unayo. Kila mtu kapewa kipimo cha imani. Imani tayari unayo. Sasa kama unayo, namna gani ya kuiongeza hiyo imani? Jinsi gani hiyo imani ulionayo iongezeke? Jinsi ya kuongeza imani. Nimesema hivi, imani tayari unayo baba. Si umemwamini Yesu? Moja kwa moja imani unayo. Ukisoma nimekwambia Warumi 12 mstari wa 3, kila mtu amepewa kipimo cha imani. Sasa tuangalie namna gani ya kuongeza hiyo imani uliopewa. Nasema hivi, jinsi ya kuongeza hiyo imani uliopewa. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 17 mstari wa 5, Luka mtakatifu sura ya 17 mstari wa 5, mitume wakamwambia Yesu hivi, Yesu tuongezee imani. Hao mitume wakamwambia Yesu awaongezee imani. Imani tayari walikuwa nayo, lakini wakamwomba awaongezee imani. Sasa namna gani imani yako iongezeke? Namna gani imani yako iongezeke? Jambo la kwanza, ili imani yako iongezeke, jambo la kwanza, tumia hiyo imani ulionayo kwanza. Nasema hivi, namna gani imani ulionayo iongezeke? Jambo la kwanza, tumia hiyo imani ulionayo kwanza. Kama unataka imani iongezeke, tumia kwanza ulichonacho. Halo? Nasema hivi, kama unataka imani yako ikue, iongezeke, tumia hiyo imani ulionayo kwanza. Tumia hicho ulichonacho kwanza. Kama ukifanikiwa kutumia kile kipimo cha imani ulichopewa ile siku ulipookoka, Ukikitumia basi moja kwa moja wewe imani yako itaongezeka, imani itakuwa, imani itapanda. Nami nakuombea leo katika jina la Yesu, hiyo imani ulionayo, hiyo imani ulioipokea uitumie kwa viwango vikubwa, ili imani yako ipate kuongezeka katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Unajua imani yako itakuwa na kuongezeka kama utaitumia ulionao kwanza. Unajua, nikupe tu mfano. Hauwezi ukaenda kwa daktari au hospitalini, alafu unamwona daktari, alafu unaanza kumwambia daktari, daktari, nimekuja hapa, naomba uniongezee misuli kwenye mwili. Hicho kitu hakiwezekani. Maana misuli unayo tayari. Sasa kama hiyo misuli unayo tayari, namna gani hiyo misuli iongezeke? Lazima mtu wa mazoezi, kukimbia, kupiga jaramba, kuruka kamba, kucheza mpira. Ukifanya hivyo, basi moja kwa moja misuli yako ulionayo itaongezeka. Au kunyanyua hivi vyuma, naona wengine wanapiga push up, wananyanyua vyuma. Unapofanya hivyo misuli yako inaongezeka. Sasa hilo jambo nalifananisha na imani. Imani ulionayo itakuwa kama imani ulionayo utaitumia kwanza. Imani haiwezi ikaongezeka kama imani ulionayo hautumii. Wakristo wengi wa leo imani wanayo, lakini hiyo imani haifanyi kazi. Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, unasema hivi, nasema hivi. Yaani Wakristo wengi wa leo imani wanayo, lakini hiyo imani haifanyi kazi. Hasa imani ulionayo haiwezi ikaongezeka kama imani ulionayo haifanyi kazi. Unajua Mungu haangalii nguvu ulionayo ndani yako. Nasema hivi, Mungu haangalii nguvu au upako ulionao ndani yako. Nasema hivi, Mungu hatishiwi au haangalii nguvu iliyoko ndani yako au haangalii upako ulionao, lakini Mungu anaangalia ile nguvu au upako unaofanya kazi ndani yako. Nasema hivi, Mungu haangalii nguvu ulionayo, Mungu haangalii upako ulionao, lakini huyu Mungu anaangalia ile nguvu inayofanya kazi ndani yako. Nimesema hivi, unajua Mungu haangalii nguvu ulionayo au upako ulionao, anaangalia nguvu inayofanya kazi ndani yako. Hakikisha imani ulionayo inafanya kazi ndani yako. Narudia, Mungu haangalii nguvu ulionayo ndani yako, haangalii nguvu ulionayo, lakini anaangalia nguvu inayofanya kazi, upako unaofanya kazi. Kwa muda mwingine, kumbe Mungu hatiishiwi na upako tulionao. Upako sio chochote, lakini Mungu anachoangalia nguvu inayofanya kazi. Kwa nikutie moyo, imani ulionayo hakikisha inafanya kazi ndani yako. Hakikisha nguvu ambayo Mungu amekupa inafanya kazi ndani yako. Hakikisha Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako anafanya kazi ndani yako. Nasema hivi, hakikisha Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako anafanya kazi ndani yako. Nasema hivi, kama nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yako, ndugu yangu mpendwa, utafika mbali. Mama unayenitazama, baba unayenitazama, kama ukifanikiwa kutumia ile nguvu ambayo Mungu amekujalia ndani yako, mama yangu, utafika mbali. Nasema hivi, utafika mbali na huyu Mungu atakubariki sana. Nasema hivi, kama ukifanikiwa kutumia nguvu ambayo Mungu amekujalia ndani yako ikatumika, hiyo imani ambayo Mungu amekujalia ndani yako ukaitumia, nakwambia hivi ndugu yangu, utabarikiwa mno na utafika mbali katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Hebu tusome kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso Tusome Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Nitasoma Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20. Nitasoma. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe Mungu atafanya jambo kwako, atafanya jambo kwangu kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yako, inayofanya kazi ndani yako. Kumbe Mungu atafanya jambo kwangu, atafanya jambo kwako kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yako. Unataka Mungu akusaidie? Mungu anaangalia imani inayofanya kazi ndani yako. Kama imani ulionayo imesinzia, Mungu hawezi kukusaidia. Lakini kama imani ulionayo inafanya kazi, ndugu yangu, utabarikiwa. Hiyo kazi itaondoka, huo uvimbe utaondoka, na Mungu atakubariki na utafika mbali katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa namna gani ya kuongeza imani? Nimekuambia jambo la kwanza, tumia imani ulionao kwanza. Tumia ile imani uliopewa kwanza, itumie kwanza hiyo. Ukifanya hivyo, basi moja kwa moja imani yako itakuwa na kuongezeka. Jambo la pili, namna gani imani yako iongezeke? Neno la Mungu. Nasema hivi, neno la Mungu. Biblia inaweka wazi, inasema kwamba chanzo cha imani ni neno la Mungu. Kumbe imani yako itakuwa na kuongezeka pale ambapo unapokaa katika neno. Nimekwambia msingi wetu wa wokovu, msingi wetu wa wokovu ni neno. Ukiona mlokole amekaa mbali na neno, huyo mlokole msingi wake ni mbovu. Nasema hivi, ukiona mlokole hataki kusoma Biblia, kusoma neno hili, huyo mlokole msingi wake ni mbovu. Ndio maana watu wengi wameharibikiwa kwa sababu misingi yao ni mibovu. Kumbe imani yako itakuwa na kuongezeka pale ambapo ukikaa katika neno, ukidumu katika neno kila siku. Na kutia moyo mama, kazana kukaa katika neno. Neno hili ni taa, neno hili ni nuru, neno hili litakuangazia njia. Kwa kaa kwenye msingi wa neno. Neno hili kama likikaa ndani yako litazalisha imani. Nasema hivi, kama neno la Mungu litakaa kwa wingi ndani yako, ndugu yangu mama, ndugu yangu babu unanitazama, nakwambia hivi, imani yako itaongezeka. Nasema hivi, imani yako itakuwa. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni amini na kweli. Kama ukifanikiwa kukaa kwenye msingi wa hili neno, nataka nikwambie hivi, ndugu yangu baba unanitazama, imani yako itaongezeka, imani yako itakuwa. Kama imani yako itaongezeka, kama imani yako itaongezeka, kansa itaondoka. Nasema hivi, kama imani yako itakuwa, itaongezeka, hiyo kansa itaondoka, huo uvimbe utaondoka, hayo mateso, huo ugonjwa utaondoka. Nami nakuombea leo ndugu mtazamaji, nakuombea baba, nakuombea mama, imani ulionayo iongezeke, imani ulionayo ikue na kuongezeka, na hiyo kansa na hiyo inaondoka, huo ugonjwa naona umeondoka. Nikutie moyo mama leo, kaa katika neno, kaa katika neno. Nakwambia hiyo kazi itaondoka. Neno lina nguvu. Kama ukifanikiwa kukaa kwenye neno, kwenye msingi wa neno, nikutie moyo, magonjwa yatakuondoka, hiyo kazi itaondoka, huo uvimbe utaondoka. Neno la Mungu liko hai, lina nguvu. Neno la Mungu litazalisha imani, na hiyo imani itaondoa kansa, na hiyo imani itaondoa utasa kwenye maisha yako. Yamkini nakwambia hautazaa, wewe ni tasa. Nikutie moyo babu unanitazama, kijana unanitazama, nikutie moyo leo, kaa kwenye neno, kaa kwenye neno. Ukikaa kwenye neno, hiyo kansa itaondoka, hiyo roho ya utasa itaachia. Daktari amekwambia hautazaa, Huna kizazi. Hayo ni maneno ya daktari, lakini Mungu analo neno lake. Nikutia tu moyo, kaa katika neno. Imani yako ikikua na kuongezeka, utapata matokeo makubwa, na huyu Mungu atakubariki, atakutendea yaliyo mema. Ndugu zanguni, hakuna jambo la msingi kwenye maisha ya wokovu kama kukaa katika neno. Watu wengi wamekaa mbali na neno. Ukikaa mbali na neno, unajitafutia uharibifu kwenye maisha yako. Na kutia moyo mama unanitazama, kaa katika neno la huyu Mungu ali hai, utafanikiwa sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Amen. Ninaamini umebarikiwa sana ndugu yangu, mama unanitazama, kijana unanitazama, ninaamini umebarikiwa sana. Hata mimi pia nimebarikiwa. Asante sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi wakati huu, basi hebu acha niombe kwa wale ambao wenye magonjwa, una shida mbalimbali, una uvimbe, una maumivu katika miguu, katika tumbo, una uvimbe, una maumivu kwenye kifua. Basi hebu acha niombe kwa ajili yako. Amekwambia kwamba una kansa, acha nikwambia kwamba Mungu anaweza mambo yote. Basi hebu acha nikuombee leo, acha nitamke neno juu yako na Mungu atakuponya kabisa. Hata kama uko Dar es Salaam, upo Mwanza, upo Shinyanga, uko Marekani, upo Kenya, upo Uganda, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, nakwambia hivi, Mungu anaponya magonjwa yote. Weka imani tu, wewe muamini Mungu tu, na huyu Mungu atakutendea yaliyo makubwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Hebu weka mkono hiyo sehemu, nakwenda kuomba kwa ajili yako. Amini tu, nimemthibitisha Mungu akiponya watu wengi. Weka mkono hiyo sehemu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai, umetufundisha mambo mengi kwa habari ya imani. Ninamleta mtazamaji huyu katika mkono wako. Umesema ya kwamba utatuponya magonjwa yote ya kila namna, nami nalituma neno siku ya leo likamponya huyu mama kila mateso. Toka, achia miguu yake, toka, achia tumbo lake, achia mwili wake, na kutamkia uzima hapo ulipo. Kuna nguvu ya Mungu inapenya, kuna nguvu ya Mungu inapenya. Toka, achia. Hata kama nakwambia una kansa, hiyo kansa naing'oa leo. Toka, achia miguu yake, kila kansa kwenye tumbo, kwenye miguu, toka, mwachie leo. Toka, achia leo yake, toka, achia mwili wake leo. Kila magonjwa ya kila namna, toka, nakataa, toka. Walikwambia utapona, mimi natamka leo ni mzima, na kutamkia leo ni mzima. Toka roho za magonjwa, toka maumivu ya kifua. Kuna nguvu ya Mungu inapenya hapo, kuna nguvu ya Mungu inapenya hapo, kuna nguvu ya Mungu inapenya hapo. Mungu anakufungua. Kuna nguvu inapenya, kuna nguvu inapenya, kuna nguvu ya Mungu inapenya. Miguu yako inafunguliwa, tumbo inafunguliwa, mikono inafunguliwa. Toka pepo wa kuparalyze, toka, mwachie mama, toka maumivu ya kichwa, tumbo, toka, achia miguu yake, toka. Kuna nguvu inapenya, kuna nguvu inapenya hapo. Mungu anakufungua leo. Hayo mateso, toka, mwachie, toka, mwachie leo, toka, mwachie leo, toka kila magonjwa, toka, mwachie. Mama unafunguliwa, kuna nguvu ya Mungu inapenya hapo. Mungu anaachilia uzima ndani yako. Hayo mateso yanaondoka, huo ugonjwa unaondoka leo. Toka, mwachie huyo mtoto, mwachie mtoto, mwachie binti, mwachie leo, toka, mwachie, toka waza magonjwa, toka, zinakuachia kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu juu yako, ninaachilia nguvu ya Mungu ali hai. Bwana kuponye kwa jina la Yesu. Bwana kuinue tena. Walikwambia utasimama, na kutamkia hapo uliposimama utembee kwa jina la Yesu. Na kutamkia simama utembee kwa jina la Yesu. Na kutamkia mama, baba, shangazi unanisikiliza, simama utembee kwa jina la Yesu. Simama utembee kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa toka, magandamizo ya magonjwa toka, mwachie leo, toka, mwachie, toka. Hiyo kansa inakuachia, toka kwa jina la Yesu. Ukimwi inakuachia, toka, mwachie leo, toka, mwachie leo, toka, mwachie leo. Roho za magonjwa toka. Na kutamkia Mungu amekuinua leo, Bwana amekufungua. Baba, nimeomba na nimeamini mama huyo amepona, baba huyo amepona, kijana amepona, watu wote wamepona. Kama ulikuwa na ugonjwa, Mungu anakutamkia umepona shida yako. Na kutamkia Mungu amekuinua. Na kutamkia Mungu amekusamehe.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Tumeomba na tumeamini Mungu amekusaidia. Amen. Ubarikiwe sana sana sana. Ninaamini umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kama pia utataka huduma ya maombi, basi utanitafuta kwa namba zangu za simu. Ninaamini utabarikiwa zaidi. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawapenda sana. Ninaamini kuna kitu ambacho umekipokea leo na mimi pia Mungu amenifundisha. Asanteni sana, asanteni sana. Pia tunapatikana kwa mitandao ya kijamii. Ukiingia tu kule, basi mafundisho yote ya neno la Mungu utapata kule na utabarikiwa sana katika jina la Yesu. Nilisema hivi, nina kitu kidogo sana ambacho Mungu ameniwekea ndani yangu, lakini hicho kitu kikija kwako basi moja kwa moja kitaleta matokeo makubwa katika maisha yako. Asante sana mtazamaji unayenitazama. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Tupo katika mkoa wa Pwani. Tupo katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kijiji cha Kwala, lakini kanisa lipo kitongoji cha Waya. Watu wote mnakaribishwa, Watanzania wote nchi mbalimbali mnakaribishwa. Uponyaji uko hata leo Yesu anaendelea kuponya watu. Karibuni sana kanisa la uponyaji, tunawapenda sana na Mungu awabariki. Amen.